Na maswali kuelekea Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ambapo swali linaulizwa na Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir, mbunge wa Dimani.
Je, serikali haioni kwamba umefika wakati sasa wa kufanyia marekebisho sheria kuhusiana na stahiki za mawaziri wakuu wastaafu kisiasa?
Mheshimiwa Hafidh hayupo eh? Mheshimiwa James Mbatia kwa niaba yake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa Dimani, naomba swali lake namba 18 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir, mbunge wa Dimani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mawaziri wakuu wastaafu wanahudumiwa kwa mujibu wa sheria ya mafao kwa hitimisho la kazi kwa viongozi wa sheria namba 3 ya mwaka 1999. Mheshimiwa Spika, sheria haielezi hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa waziri mkuu mstaafu atakayeamua kuhamia chama kingine cha siasa tofauti na chama kilichomweka madarakani na kumwezesha kushika wadhifa wa waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, mbali na sheria hiyo kutoweka zuio lolote kwa viongozi wa kitaifa wastaafu kujiunga na chama kingine cha siasa, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inalinda haki za msingi za binadamu ikiwepo haki ya uhuru wa mtu kujihusisha na masuala ya siasa. Kwa mujibu wa ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kwamba mtu yoyote anayo haki ya kujihusisha na mambo ya kisiasa na kuweza kujiunga na chama chochote. Mawaziri wakuu wastaafu kama walivyo watu wengine wanao uhuru wa kujiunga na chama chochote cha kisiasa wanachopenda, ili mradi hawavunji sheria. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa haki ya kujiunga na chama chochote au kujihusisha na masuala ya kisiasa ni haki ya kikatiba, na kwa kuwa haki hizi haziwezi kuzuiwa au kuingiliwa, ni wazi kwamba swala la kufanyia marekebisho sheria ya mafao kwa viongozi wa kitaifa wastaafu, sheria namba 3 ya mwaka 1999, kwa lengo la kuwazuia mawaziri wakuu wastaafu au viongozi wengine wa kitaifa wastaafu kujiunga na chama chochote cha kisiasa litakuwa ni kwenda kinyume na katiba ya nchi.
Nimewaona waheshimiwa wabunge mliosimama. Mheshimiwa James Mbatia.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, majibu ya serikali ni sahihi na yanaendana na lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia ya leo. Kwa kuwa wabunge majukumu yao ni kuwa na uelewa mkubwa na ni sehemu ya viongozi katika jamii, waziri haoni umuhimu wa kutoa semina kwa wabunge ambapo watapata uelewa wa kutumia muda wao itakiwavyo kwa maslahi ya taifa. Pili, kwa kuwa serikali imelitambua hili na inaonekana wabunge hawaijui vizuri hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa zipo sheria vile vile zinazoambatana na katiba ambapo wabunge tukipata uelewa na hasa majukumu manne ya mbunge, la kwanza likiwa kwa taifa lake, la pili kwa jimbo lake la uchaguzi, la tatu kwa chama chake cha siasa na la nne kwa dhamira yake binafsi, ili tuweze tukapata uelewa wa hali ya juu namna hiyo, ili bunge liweze likajenga maslahi kwa taifa.
Swali ni lile lile moja, na kuomba Mheshimiwa Waziri tupate majibu yake.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kuweza kujibu swali moja kama ambavyo umeeleza, ingawa yameweka ni kama maswali mawili, lakini naomba nijikite kwenye swali moja la Mheshimiwa Mbatia, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na umuhimu wa kutoa semina Kwa masuala mbalimbali ya namna ya kutumia muda kuweza kuuliza maswali kama haya. Mheshimiwa mbunge anayo fursa na anayo haki ya kuweza kuuliza swali lolote, na ndio maana sisi kama serikali tunaona ni fursa muhimu kuweza kutumia bunge lako tukufu kuweza kujibu masuala kama haya, kuweza kuelimisha si bunge tu, lakini vile vile kuweza kuelimisha umma mzima wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na namna ya kuelimisha kuhusiana na uelewa wa katiba, Mheshimiwa Spika, ni jukumu la kila mheshimiwa mbunge, lakini vile vile wananchi wote kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba wanayo elimu ya masuala mbalimbali ya siasa na elimu ya uraia ikiwemo uelewa wa katiba.
Swali hili ni muhimu, inabidi lipate maswali ya nyongeza kidogo. Nimekuona dada, nimemuona Mheshimiwa Ghasia, msihangaike. Tuanze na kiongozi wa upinzani kwanza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri sana ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, hili tatizo sio la Mheshimiwa mbunge aliyeuliza peke yake. Hili ni tatizo la nchi nzima, kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la kushindwa kutofautisha majukumu ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tatizo la baadhi ya watumishi katika serikali kufikia wao ni sehemu ya chama tawala limekuwa ni tatizo kubwa ambalo linapelekea kutokutenda haki katika maeneo mengi sana ya taifa letu. Swali la Mheshimiwa mbunge si kwamba linajenga tu misingi ya kibaguzi, linajenga misingi ya kichochezi, kwamba ni uhaini kuwa kwenye chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi, na jambo hili liko katika ngazi mbalimbali za utawala katika nchi yetu. Sasa swali kwa Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kujenga taifa moja lenye kuheshimu kwamba vyama vingi vya siasa ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa ibara namba 3, 1 na 2 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nchi yetu ni ya vyama vingi vya siasa. Hatuoni sasa kuna sababu za msingi za serikali kukemea watumishi wa serikali ambao wanafikiri wana haki ya kutenda haki kwa chama kinachotawala, lakini kutokutenda haki kwa vyama vingine ambavyo ni tofauti na Chama cha Mapinduzi.
Majibu kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbowe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Kwanza niseme tu kwamba swali hili sisi binafsi kwa upande wa serikali hatujaliona kama la uchochezi, na ndio maana tumeweza kulijibu, na naamini upande wa pili wameweza kufurahia majibu ambayo tumeyajibu kwa sababu tumetenda haki kwa mujibu wa katiba. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kwamba watumishi wengine wamekuwa labda wakiwa hawatendi haki kwa vyama vingine, kwa kweli sidhani kama ni sahihi. Mheshimiwa Spika, watumishi wa umma wanatakiwa watekeleze sera za serikali. Wanatambua kwamba kuna mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini vile vile wanatambua kwamba iko ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kinatawala katika wakati husika. Kwa hiyo hawana jinsi, wanatumikia kwa kufuata ilani ya chama kilichopo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwa wao, pamoja na kwamba wanatumikia chama kilichoko madarakani, yako makatazo, hawatakiwi kujionyesha dhahiri kwamba wanahusika katika masuala ya kisiasa. Na ndio maana ukiangalia katika sehemu F ya kanuni zetu za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 imeeleza ni kada gani ambazo hazitakiwi kujihusisha na masuala ya kisiasa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.